Leo njo nimeamua kufunga ndoa, ila naomba watu tuachane mambo ya nani ya kuingiliana.
Ndio. Ndio. Au sio bana?
Na ule ambaye iko bachelor, acha kuiba kuku za majirani, acha kutukatukana majirani, fanya hivi gisi nilivyofanya mimi.
Ndio. Ndio. Au sio bana? Eh bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Nipo na Dingo, moja kati ya watu ambao tulisubiria ndoa zao kwa hamu. Nadhani ilitangazwa sana, lakini ayawi ayawi yamekuwa. Siku ya leo ndo siku yenyewe ya ndoa, au sio bwana? Mimi nikaona sio mbaya tupige naye story, tujue kipi ni kipi na nini ni nini kutoka kwake. Habari ya saizi Dingo?
Salama sana, salama sana kabisa.
Unajisikiaje kuanza siku kama leo?
Kuanzia asubuhi nilivyoamuka, niliamuka tumbo inanikata, sijui kama ilikuwa wivu ya shetani, lakini shetani Mungu amsamehe, na Mungu anisamehe pia, maana shetani ana mambo mengi sana.
Ndio. Yeah. Ana mambo mengi. Alikuwa anataka asababishe ndoa yako
Akaanza kuvunja vunja, lakini Mungu akamwambia nenda huku, uende ukafunge ndoa.
nenda. Au sio bwana? Eh bwana, nahitaji kwanza tuelezee furaha ambayo ulionayo kwanza siku ya leo wewe.
Furaha ambayo niko nayo leo ndio tumehitimisha sasa ile mambo ambayo ilikuwa sugu, sasa leo haiko kwenye sugu tena.
Ndio. Alright. Yeah. Right.
Leo ndio nimeamua kufunga ndoa, ila naomba watu tuachane mambo ya nani ya kuingiliana.
Ndio. Ndio. Au sio bana?
Na ule ambaye iko bachelor, acha kuiba kuku za majirani, acha kutukatukana majirani, fanya hivi gisi nilivyofanya mimi.
Ndio. Ndio. Au sio bana?
Na kuoa nataka nitake kuelewesha watoto wa kike. Watoto wa kike wengi hawana mizamu.
Okay.
Unapofuatwa na mtu kama mzima kama mimi hivi gisi nilivyo hapa, mimi sasa hivi na miaka 47.
Ndio. 47.
Yeye nikufiche kwa nini? Njoo kwangu nikuoe. Maana mimi nikiwa kama niko na umri wa miaka 47, wengine wanaficha miaka.
Ndio. Ndio.
Wengine wanaficha miaka. Sasa wakati unapoficha miaka, sura lako unalionaje wewe? Sura lenyewe litawapa watu picha kama limisha koma.
Ndio.
Sasa kuficha watu miaka ni nini? Wabinadamu wengine wako kama vile hawana akili. Unaficha miaka, unaanza kuuliza mtu kumtomokea, unataka nini na miaka yangu? Sasa wakati wewe utakapokufa, nani familia yako haitatoa miaka yako?
Lazima itatoa.
Wewe utakuwa uko tena kuanza kufokea watu.
Hata kweli.
Unafokea watu kwa sababu kingali mzima. Na hizo tabia za kuingiliana ndio tabia ambayo tuko nazo sana hapa duniani. Watu wengine hawataki kujiheshimu.
Ndio.
Wataweza kuwa umeshapita kwenye mambo yako, achia mwingine sasa apite kwenye ile mambo ya kwako imesha kuisha, achia mwingine apite.
Right.
Kuna sababu, ngoja, kuna sababu za kuongelea hivyo.
Ndio.
Lakini najua ni mesali yangu ambayo nichunga kwenye roho yangu. Kwa siku ya leo mimi nahitimisha kabisa kufunga ndoa na mke wangu Marieti.
Ndio. Labda mke wako ana umri wa miaka mingapi hasa?
Mke wangu yeye naye kama ni kuchelewa ana miaka 20.
Ndio.
Lakini mtoto wa kike kabisa anatakiwa olewe na miaka 18, 17, 16.
18. Ndio.
Kuchelewa sana kabisa miaka 22. Lakini wana miaka 20 iko sawa, akingali noveta.
Labda au sio bana.
Njo gisi Wafaransa wanasema akingali bien kabisa. Ya kor.
Labda majirani hawakuongea sana kulingana na umri ambao nao umesema miaka 47, afu wewe mwanamke wa miaka 20, hawakuongea sana wa majirani zako au watu ambao wanaokuzunguka?
Niko nayo. Hata waliongelee na sisi tumeshapendana, aliwahusu. Ni kama vile maji ikimwangika,
Haiwezi kuzoleka.
Utaizoaje? Mimi niona hivi gisi ilivyo. Na mimi sio wa kwanza kuwa na umri. Watu wengi, watu wa miaka 80 wanaoa.
Ndio.
Watu wa miaka 80 wanaenda kuoa mtoto wa miaka 18. Hivi hatuvione mashehe Waislamu. Asabaleko, si wanaoa hivi.
Wanaoa.
Kwanza Waislamu ile tabia ile ilinijenga sana. Najua maana nimesema hivi. Hao wanatupigia kelele bwana.
Watoe kwanza. Twende.
Muache mtoto ache. Sasa hiyo ndio hali yenyewe ambayo nataka niweze kusema na kuenjoy kwa siku ya leo. Tuachane hizo tabia za kudharau mtu mwingine.
Ndio.
Hata nyie majirani msemi sana, msiposema sana haviwahusu. Kitu cha maana tu ni upendo utudumae na uendelee mbele.
Uendelee.
Tusikaekae hapa duniani tu tunashangaa shangaa. Vya kushangaa vinabaki nyuma na vya kupita vinapita. Mimi nimeshapita hivi kwenye mtihani.
Au sio
Wewe nao umeshaoa?
Mimi tayari nimeshaoa sasa hivi na watoto wawili sasa hivi. Wajukuu ndo bado. Sasa nahitaji nifahamu neno lako la kwanza kumwambia mke wako ambaye sasa hivi upo naye lilikuwa ni lipi hasa?
Sisi tulianza kukutana, tukukutana kwenye mambo ya mazingira kama ya kichafu kichafu, wala tukukutana kwenye miti. Wa vijana wengine unawakuta wanasimamia kwenye mti, lakini wakati wanapozaa watoto hawapangi miti. Mimi nilikutana naye barabara kabisa kwa neema ambayo Mungu alinishushia. Nikampiga maneno akakubali. Sio ile ya uficho uficho, hamna.
Okay, labda ni maneno yapi ambayo uliompiga na si wengine tu tujifunze kutoka kwako ili tuende na sisi tukikutana nao barabarani tujue namna gani ya kuwapiga hayo maneno.
Neno kubwa kabisa nilimchota kwenye Biblia, kwa sababu Biblia Mithali 22:18 18-22 inasema umepata mwanamke, umepata nini? Chombo chema. Na hiki ndio kenye kilimfutia sana. Na tuishi na wanawake tena kwa haki. Hii ndio maneno ambayo niliyomjenga jenga kwenye Biblia. Wa vijana wengi wamesharogwa na mabangi, kunywa mabangi sana, masapora mpaka wananyamba kwenye makaburi. Sasa mimi ni mtu mzima na mimi nimeshawaambia hivi, tena nataka niweze kuliweka hili. Leo ni tarehe 18.
Tarehe 18.
Nimeshaambia vijana, mkinikuta kule makaburini mimi nafanya mambo isiyokuwa sawa, msinipige, nishike mnipeleke kwenye vituo vya nani, vya serikali. Mnaponipiga mtakuwa mmejichukulia sheria mikono. Nishikeni bwana, wewe ni trendi sana kumtandao kunyamba huko makaburini ni vibaya. Watu wazima wengine kabisa, na naona tu ngoja tumalize hiyo.
Sasa okay, hiyo tabia yako
Usinikate kwa haraka. Hizo tabia za kunyambanyamba kule makaburini ni wa vijana kabisa, wa Kikongomani na pia na Warundi. Kwa sababu mama wa mizamu hawezi fanya mambo ya uchafu kule makaburini, labda awe mama mchawi, awe baba mcha, ni wa vijana tu.
ndio ananyamba makaburi.
Ili njoo wananyamba kule. Sasa ile ni sehemu ya amani, ni sehemu ya utakatifu. Kwanza tena leo hivi tarehe 18 tena nimelipiga marufuku dunia mzima, haitakiwi kunyamba makaburini. Kila siku hili nalikaza sana. Basi tuhitimishe hili, tusema lingine.
Okay. Labda ndoa yako tumeshuhudia ukiwa na Swaga Boy. Labda Swaga Boy ni nani kwako hasa?
Swaga Boy ni rafiki yangu, Swaga Boy tena ni ndugu yangu Mkongomani. Hata na wewe gisi unavyoniuliza maswali huko ndugu. Hivi ndio gisi Swaga Boy gisi alivyo ni support, na sisi tukaimba ule wimbo Obiwa ni nose obiwa. Kwa hiyo mke wangu ni wa kwangu. Na siku ambayo utakuja kumfuata kama kudandadandia vijana wa kuku, nitakupiga mangumi. Hiyo funzo kwangu itakuwa imepata balaa kwako. Kwa hiyo mke wangu mimi hatakiwi kufuatwa na mtu mwingine. Na ni wa kwangu peke yangu.
Ni wa kwako peke yako.
Kwa sababu mimi ndio nilimtafuta kwa namna zangu zote. Nilikuwa nikienda namtafuta na Biblia
Kwenye kwapa.
kwenye kwapa ndio mlikuwa Biblia.
Unaenda mtoto.
Wachungaji wengine wanaweka Biblia humu, utakifikiria ni kichungaji, kumbe ni kichungaji feki.
Au sio bana?
Si ndio vile ambavyo inafanya fanya mitindo tu kuweka masumu. Hii ni balaa sana, sio vizuri kumwekea mwanadamu mwenzako sumu, kumfata mke wa mtu. Tu tunaachana hizo tabia kufatafata mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu.
Labda kijana yoyote ama mtu yoyote ambaye utakayembana kwa mke wako, wewe utachukua maamuzi gani wewe kama wewe?
Mimi nitachukua maamuzi kumpeleka kwenye vyombo vya sheria. Siwezi mpiga, kwa sababu nikipiga mtu nitakuwa nimejichukulia sheria mimi, naingililia serikali maamuzi yake. Ni kumshika tu, akinishinda nguvu na nambanishia watu, namuitia watu wanakuja kumbana, aleruka hapo kule.
Labda umejipanga vipi hivi ambavyo umeingia kwenye ndoa? Labda ni kazi ipi ambayo unategemea kuifanya, ama mke wako unategemea kumpa mtaji wa shilingi ngapi ili ajiendeleze na muendelee kijumla nyewe wawili?
Mimi huyu Bwagasoi mnamuita nani?
Swaga Boy.
Swaga Boy. Hivi mandoano ipo kule kwa Zumbe, aenda anyuze mandoano kule. Nianze huku kwenye kuko kaga huku kwenye niingia kama niingia mto gani huku, ni mwanzie huku mwanzo mpaka huku juu huku niende na roa samaki huku. Ila watu wa kule kwanza nguvu zangu hapa kambini. Mimi napendaka kula samaki sana.
Hiyo ndio kazi ambayo ninataka kwanza mimi kwa binafsi, bila kuingililiwa na mtu.
Akununulie ndoano aanze kuingia.
Nianze kuroa samaki umwe mpaka nipande huko.
Labda mke wako unapendelea afanye kazi gani hasa?
Atakuwa anauza samaki.
Wewe ukiingia majini unamletea samaki anauza.
Letea maji nani samaki kwenye maji, anaenda kuuza sokoni.
Hivi unahisi mke wako anajua kupika kabisa?
We njoo tu utakata vidole hivi. Anajua kupiga sana. Kwa nini asijue kupiga?
Bwana, nahitaji maneno matano tu ya kumsifia mke wako.
Cha kwanza ana sura mzuri. Cha pili ana macho ya nyoka. Cha tatu yuko sawa kabisa, kwa sababu hata kule kwao wakanipa naye waliona yuko sawa. Sio wazazi ambao wanatoa watoto wao kwenda kuolewa ovyo ovyo, kwa sababu makasoro ya watoto wa kike haziko sawa. Mume wako anakuambia nisonge bugali, wewe unaanza kupanike mnyumba. Ndio maana wazazi wanasema kaa kwanza hapa tu, labda olewe na mwingine mjinga mjinga kama yeye gisa alivyo pale. Cha nne, anajua kupiga chai sana. Nimesha kunywa chai yake, ananiwekea paka na pilipili kwenye chai, kwa sababu mimi napenda kutumia pilipili sana, napenda kutumia chai ambayo ina pilipili.
Ina pilipili.
Na cha tano, amesoma, sio diploma mke wangu. Yeye ni wa kupita diplome.
Ni kupita diploma.
Yaani sijui kama ni doktora. Yaani iko ni
Ni degree bachelor. Ni degree ama sijui Mfransa anahitaji ile
mimi nitaona tu ni degree.
ni degree
Degree phrase.
au sio bana?
Amesoma vizuri sana mke wangu.
Wewe umesoma ukaishia darasa la ngapi?
Mimi mume wake sikusoma sana, lakini tunapambana ndani ya nyumba yetu. Mimi nimeishia darasa la kwanza tu sekondari. Ni darasa kubwa, sio kila mtu na mtu ambaye aliishia hilo.
Okay.
Asante sana.
Neno moja kwa wale ambao pengine ambao bado wapo wamesiwa wapo kwenye ubachela na wale ambao pengine wanahitaji kuingia kwenye ndoa, unawashauri nini?
Mimi nawashauri wale ambao watakuja kuingia kwenye ndoa, nawapenda sana, Mungu awatakie la heri, na majirani tuikale vizuri. Majirani tuikale vizuri, kwa sababu njoo sawa hii ya binadamu. Mungu anatuambia nendeni duniani mwende mkajaze dunia. Sasa wewe njoo kwangu uje ukule kwanza ugali na maharage. Unapenda sana, unataka mboga gani?
Mimi nataka samaki kwa kuwa wewe umesema ni mzee wa samaki.
Mimi ni mzee wa samaki. Ngoja kwanza nipate mandoano. Uvuvi, yani hapa duniani kwanza mimi nashukuru wavuvi sana. Acha kwanza ni wasapoti wavuvi mkoani Kigoma, wavuvi mkoani Mwanza, wavuvi mkoani huku kote Lake Nyasa huku Malawi. Wavuvi Mungu awabariki sana. Maana kuna wanaume ambao wanalisha wanaume wenzao hapa duniani. Wanaume wengine ni masuruali tu kutembea tembea, lakini wale wanaotulisha masamaki, kutoa samaki ndani ya ziwa Tanganyika mpaka wewe uinunue. Kununua ni sawa, kwanza wewe ni mvuvi anakosa gani? Lakini tu kitu ambacho nitataka niwaambie wavuvi huku mkoani Kigoma kwenyewe huku mjini, msio mnapanda panda maji wakati mnaona bahari inachafuka, nyinyi mnapanda. Mwe mnaangalia dalili, maana miaka ya zamani watu walikuwa wanaangalia dalili, lakini siku hizi wavuvi wanaondoka tu. Matokeo utasikia wavuvi wametoka Kigoma wamekumbwa Lubengela, wametoka Lubengela wamekumbwa Mkuyu au paka Masibwesa. Hiyo sio hali mzuri. Wengine wamekumbwa paka Makalemi. Tuheshimiane, tuheshimiane sana kudharau wavuvi. Mimi napenda wavuvi sana. Kila wakati wanakuja kuuza samaki mbichi hapa wavuvi. Tuwapende sana. Mimi nitakuwa mvuvi wa Kaga. Hiki kimamba ambacho kinaonekana kwenye mto wa Kaga mimi nitakivua.
Wewe huyo.
Mimi nitakivua. Si wanasema mambo inaonekana kwenye mto wa Kaga. Mimi nitaivua. Ndio itakuwa ya kwanza kwa samaki yangu kwanza. Unaona?
Utakuwa kwanza kula na mke wako. Au sio bana? Mke wako aichopozi.
Atapiga nani machopora chopora ya mzuri sana. Na kanajua kupiga kabisa. Kale katoto sitakaacha.
Bana, shukrani sana kwa wale ambao walikuwa nasi kuanza mwanzo mpaka mwisho. Bana, ayawi ayawi yamekuwa ndo ndoa ya Dingo kama mnavyoona kwenye baadhi ya picha ambazo zimepita hapo kwenye screen yako.
Nionyeshe vizuri mpaka kwenye miguu.
Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name.
Anza unaonyesha onyesha humu tu, anza kwenye miguu mpaka kwenye pandisha yote. Ona nikata mimi mtu wa kibombo. Ndio kwanza.